Sababu tano za Feisal Salum kuondoka Yanga. Sababu zinaeleza kwamba Feisal Salum kwanza alikuwa hana furaha katika klabu ya Yanga. Hiyo ni kutokana na kuona wachezaji kadhaa wa kigeni wakilipwa fedha nyingi huku wakiwa wanaishia kukaa jukwani tu na wengine wengi wakiwa kwenye michango, ilihali yeye anayepigania timu akilipwa fedha kiduchu na hasikilizwi sana ndani ya timu hiyo. Amekuwa mara nyingi akilalamika mara kwa mara ndani ya klabu ya Yanga kwamba kuna wachezaji wanalipwa fedha nyingi sana za kigeni, wamepangiwa kwenye nyumba za bei ghali, lakini hawaitumikii timu, jambo ambalo limekuwa likimshusha morali na kuhisi kwamba yeye hathaminiwi. Japo amekuwa akiuomba uongozi uboreshe maslahi yake, lakini umekuwa ukimpotezea, kilisema chanzo hicho. Lakini pia jambo lingine ambalo linadaiwa kwamba limeweza likawa ni sababu kubwa ya Feisal kuondoka ndani ya Yanga ni kulingana na pesa kubwa ambayo imetolewa na viongozi wa Azam FC chini ya uongozi wa Yusuf Bakhresa, ambapo umemwekea Feisal mkataba mnono ambao ni ngumu kwa mchezaji yoyote hata angekuwa wa nje kuukataa. Kwanza Feisal ameahidiwa mshahara wa milioni 16 mpaka milioni 17 kwa mwezi katika mkataba wa miaka miwili, lakini pia ameahidiwa kupewa shilingi milioni 396 za usajili kama za usajili. Hebu imagine shilingi milioni 396 mfukoni, lakini pia mshahara wa milioni 16 mpaka 17 kama atakubali kujiunga na Azam. Lakini shilingi milioni 30 atapewa mama yake mzazi ambaye yuko visiwani Zanzibar, shilingi milioni 30. Hizo hazihusiani na usajili ule ambao na shilingi milioni 396. Lakini pia ameahidiwa kupewa nyumba au kujengewa nyumba mpya visiwani Zanzibar ambayo watahamia yeye pamoja na familia yake, nyumba mpya visiwani huko Zanzibar. Lakini jambo lingine ambalo Feisal Salum ameahidiwa na klabu ya Azam FC ni kupewa gari moja la kifahari. Ikumbukwe familia ya Azam FC ndio imekuwa ikimiliki magari mengi ya kifahari pamoja na Range Rover Sports, Mercedes Benz G Wagon, lakini pia magari mengine ya kifahari mengi kama vile BMW X6, ambapo Feisal Salum huenda akapewa moja ya magari hayo ya kifahari. Yusuf Bakhresa ameweka mzigo mkubwa wa maana. Hivyo ukiangalia sababu za Feisal Salum kuondoka ndani ya Azam, nyingine ambayo inakuwa ni sababu ya nne ni kwamba Feisal Salum anataka kuwaheshimisha wachezaji wazawa, kwa maana ya kwamba kabla ya Feisal Salum kuingia katika mazungumzo na Azam FC tayari aliutaarifu uongozi wa Yanga ambao wenyewe uliweza aliutaarifu kwamba nataka kuondoka Yanga kulingana kwamba Azam FC wameweka fedha nyingi, lakini unaambiwa hakuna kiongozi yoyote wa Yanga ambaye aliweza kulichukulia hilo swala kama ni serious, na baada yake walihisi kwamba Feisal Salum anawafanyia utani, kwa maana ya kwamba wanaamini Feisal ana mkataba na asingeweza kwenda Azam na Azam asingeweza kuvunja mkataba ndani ya Yanga, kwa maana ya kulipa milioni 110 na kuweka hela nyingine nyingi zaidi, wakiamini kwamba Feisal Salum anaipenda sana klabu ya Yanga. Lakini mwisho wa siku Feisal Salum alivyoona hawapokei simu zake mara kwa mara, hawaonyeshi ushirikiano, akaamua sasa na yeye kuonyesha kwamba yeye ni jeuri. Unaambiwa jana simu za Ghalib, simu za Arafat Haji, simu za Engineer Hersi Said zote Feisal Salum hakuweza kuzipokea, kwa maana ya kwamba alikuwa tayari ameshachoshwa na Yanga na story nyingi, na mwisho wa siku hawamfanyii ule utendaji. Imagine Feisal Salum ndani ya Yanga alikuwa hana gari la kutembelea, kwa maana ya gari la kununua mwenyewe. Aliwahi kupewa gari na GSM lakini halikudumu, yani hakukaa nalo muda mrefu, na mwisho wa siku alikuja kulirudisha. Lakini pia Feisal Salum alikuwa analipwa shilingi milioni 4 hapo awali katika mkataba wake aliosaini, lakini mwisho wa siku akamboreshea na kumwongezea shilingi milioni 1 zikawa milioni 5. Lakini Feisal akiangalia tayari kuna baadhi ya wachezaji ndani ya Yanga wameboreshwa mikataba yao kabla mkataba haujamalizika, kwa maana ya mtu kama Yannick Bangala Litombo aliweza kuongezewa mkataba mpya. Yannick Bangala mara ya kwanza alikuwa analipwa milioni 7, sasa hivi analipwa milioni 10 katika maboresho ya mkataba. Fiston Kalala Mayele alikuwa analipwa milioni 8, lakini kabla mkataba wake kumalizika aliboreshewa Sasa hivi anapewa milioni 12. Lakini wachezaji wengine wengi wa Yanga kama Juma Shabani ambaye pia alikuwa analipwa milioni 7, ameboreshwa mkataba wake, sasa hivi analipwa milioni 10. Kwa hiyo Feisal Salum naye alitaka kuboreshwa mkataba wake kutoka kwenye milioni 5 mpaka milioni 10 na milioni 200 za usajili. Imagine Yanga wameshindwa kutekeleza milioni 200 za usajili pamoja na shilingi milioni 10 tu kama mshahara. Mwisho wa siku wanakuja kujuta baadaye kwamba tayari Feisal Salum ameshakubaliana na Azam, ameshamalizana na Azam FC, tayari amepokea shilingi milioni 17 mpaka 16 za mshahara, lakini pia kuna shilingi milioni 396 kama pesa ya usajili. Feisal Salum moyo wake ni wa kibinadamu, ameamua kuwaheshimisha wachezaji wazawa, kwa maana kwamba GSM wamekuwa wakimwona kama Feisal anaipenda Yanga na hawezi kuondoka ndani ya Yanga na kwenda ndani ya Azam. Lakini pia sababu nyingine, maneno ya msemaji wa Ally Kamwe wa Yanga Ally Kamwe kuhusiana na Feisal Salum kwamba Azam hawana pesa ya kumnunua Feisal Salum, ndio imekuwa chanzo kikubwa cha Yusuf Bakhresa, mmiliki wa Azam FC na Azam Media, kuvunja benki na kwenda kumsajili Feisal Salum. Yeye mwenyewe Yusuf Bakhresa ametaka kuonyesha kwamba Yanga yeye ni nani, kwamba yeye ana pesa kubwa, na kupitia mahojiano mbalimbali Ally Kamwe alikuwa akizungumza sana kuhusiana na Feisal Salum kwenda Yanga. Akasema Feisal Salum sehemu pekee ambayo anaweza kwenda kwa Azam FC ni kupanda ile boti ya Azam Marine na sio kwenda kujiunga na klabu ya Azam FC. Jambo hilo limewauma viongozi wa Azam FC, mabosi wa Azam FC ambao unaambiwa wameungana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Feisal Salum anakuja ndani ya Azam FC, na wao wenyewe Azam FC wamemwambia Feisal Salum kwamba tunataka tukuheshimishe kwamba wewe ni moja kati ya wachezaji bora na moja kati ya wachezaji wazawa bora ambao wanatakiwa kuheshimika hapa mjini. Azam FC wamemwahidi Feisal Salum, tunataka tukuheshimishe. Wamemwambia dogo, tunataka tukuheshimishe ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara, ndani ya soka la Tanzania, tunataka tukuheshimishe kwamba wewe ni mchezaji wa thamani kubwa. Na unaambiwa Yusuf Bakhresa, moja kati ya wachezaji ambao anawakubali zaidi ni Feisal Salum kutoka ndani ya Yanga. Unaambiwa hata Stephane Aziz Ki hawamkubali kama ambavyo wanamkubali Feisal Salum. Kupitia peji mbalimbali za michezo za Instagram tayari zimeripoti juu ya uhamisho wa Feisal Salum kutoka Azam kutoka Yanga kwenda Azam. Shaffih Dauda, lakini pia watu wengine kama Jemedari Saidi wameweza kuripoti uhamisho wa Azam wa Feisal kutoka Yanga kwenda Azam FC, jambo ambalo linaonekana kabisa ni dhahiri shahiri kwamba Feisal Salum tayari safari yake ya kwenda Azam FC imeiva. Hivyo wana Yanga mnatakiwa kuwa na subira, mnatakiwa kuwa watulivu, kwani walioyumba ni GSM wala sio Feisal Salum. Asilaumiwe Feisal Salum, walaumiwe viongozi wa Yanga kwa kukaa muda mrefu na kuchezea tundu la shilingi kwenye shimo.